Kwa mtoto, yani utaona kama mfano huzuni au depression, mtoto haezi ati akakaa tu kwa kitanda akose kutoka, lakini yake inaweza jitokezea na ile hasira nyingi. Sasa lazima uchukue ile historia vizuri sana ndo upate kuelewa, yani huyu labda yuko hivi, yuko hivi.
Yuko hivi.
Na lazima environment iwe tofauti. Wajua mtoto hataongea akiwa mahali kuna watu wengi, ama wewe umekaa mkali, lazima umchukue polepole, lazima akuamini ndo sasa aanze kuongea.
Pole pole.
Na sasa pia ile kujielewa huwa ni si kama mtu mzima, ile umuhimu wa dawa na nini. Kwa hivyo lazima unakuwa karibu na wazazi ili sasa wao ndo wamsaidie.
Waweze kumonitor.
Na alafu munaendelea na yeye hivyo hivyo polepole.
Okay.
Katika saa ingine inabidi tuwalaze, na ukiangalia katika ward ni vigumu sana kuwachangana na watu wazima. So hujaribu sana kama ni watoto tunawatibu tu kama vile outpatient, kwa sababu ya ile mazingira, hatutaki kuwachangana na watu wazima, lakini saa zingine inabidi, saa zingine inabidi, maanake tushapata wakati mtoto akikuwa nyumbani anakimbia, hata mama ajaribu kufanya nini, mtoto anakimbia, na akikimbia na ni mtoto anaenda kwa wanaume tofauti tofauti.
Okay. Mazingira. Inabidi. Maskini.
Kwa hivyo hiyo inahatarisha sana maisha yake.
Maskini. Maisha yake. Okay.
Sasa inabidi tu yani mnatafuta nafasi kwa hospitali na mnamweka, kwa sababu yani hiyo akikuwa nje ni hatari sana.